Mapato ya serikali ambayo serikali ilipoteza ni shilingi 68 trilioni point, 68.59 ambayo ni sawasawa na bajeti ya miaka miwili ya serikali kwa kigezo cha makadirio ya mwaka 2017-18. Aidha, robo ya fedha hizo zingetosha kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Sasa kuna kiasi cha mapato ambacho Tanzania imepoteza kama tukitumia kontena 61,320. Chanzo, okay, kodi ya mapato ni trilioni 95 548 bilioni 6 milioni 006 939 895. Kodi ya zuio la kodi ni 98 ni 94 bilioni 442 milioni 735 elfu 380. Mrahaba 11 trilioni 147 bilioni 480 milioni 869 elfu 759. Gharama za meli kutia nanga na upakuaji ilikuwa ni trilioni 1 671 281 263 929. Jumla ni trilioni 108 bilioni 461 milioni 211 808 elfu 955. Jumla ya mapato ambayo serikali imepoteza ni shilingi trilioni 108.46 ambayo ni sawa bajeti inayokaribia miaka mitatu ya serikali kwa kigezo cha makadirio ya matumizi ya mwaka 2017 2018 na gharama ya kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Kwa hiyo hapo ndio mnaweza kuona kwamba serikali imepoteza kiasi gani kwa kipindi cha mwaka 1998 hadi mwaka huu.